Tunawezaje sasa kumsaidia baba ambaye watoto wake wanamwogopa ili aweze kujenga urafiki na watoto wake?
Cha kwanza kinahitajika ni kuwe na semina ya wanaume, kuwe na semina za wanaume, wapeane mbinu kwa wanaume waliokomaa kidogo kwenye familia. Kuna familia ambazo zimeshakomaa. Maana yake ninapozungumza kukomaa ni watu ambao wameshakuza watoto. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo unapopata mafundisho kwa huyu, unajua watu wanafikiri mafundisho tu ni watumishi wa Mungu wanatakiwa wayatoe. Hapana. Mungu anaweza akakuinulia mtu ambaye yeye amekuza familia yake, akakupa mbinu na ukazifanyia kazi na familia yako ikakaa vizuri. Hicho ndio cha kwanza kikubwa kabisa hicho. Lakini kitu kingine, kuwe na ule utamaduni ambao zamani waliutumia. Shule zilikuwa zikifungwa, watoto wanaenda kwa bibi zao, wanakaa na bibi zao, kuna vitu wanaonywa, kuna hadithi wanazoambiwa, lakini zilikuwa ni za maadili.
Lakini sasa bibi wa sasa hivi ni vijana.
Bibi wa sasa hivi wengi sasa ni vijana, lakini sio wote. Kuna ambao sio vijana. Kuna bibi na bibi. Kuna mtu ambaye bibi yake ni kijana, lakini kuna yule bibi mwingine ambaye sasa ni bibi kikoko kabisa, lakini ni mzee, lakini ana madini kwa sababu alikuza wazazi. Lakini kitu kingine ambacho labda kinaweza kikafanyika kwa hao wanaume ni hicho nilichosema kwamba kikubwa kwanza wamjue Mungu, wamjue Yesu. Kuna faida kubwa sana mwanaume akimjua Yesu, akaokoka, kila kitu akawa anakiongoza sawasawa na neno la Mungu. Familia hiyo inakuwa na utofauti mkubwa sana, kwa sababu baba hataongoza kwa akili zake, ataongoza kwa mwongozo wa Roho wa Mungu. Kwa hivyo na watoto wake watakuwa vizuri. Lakini jambo jingine pia ni kwa kufuata wataalamu ambao ni washauri wa mambo ya familia, mambo ya mahusiano. Kuna wataalamu wengi sana wanashauri. Na kuna jumuiya ndogo ndogo ambazo zinashughulikia masuala ya malezi kwa ujumla. Kwa hiyo sasa baba akifika maeneo kama yale pia yanamsaidia. Tatizo pia wanaume wengi sasa hivi hawapendi kujichanganya na wanaume wenzao. Ndio maana unakuta wana hasira.
Wanajichanganya na nani sasa kama wajichanganya? Mnajichanganya na nani eti Jackson?
Unakuta wengi wako peke yao. Yaani kwa mfano unakuta hawatoki toki kama mama.
Okay.
Mama anakutana na watu wengi sasa hivi kuliko baba.
Ni kweli.
Ambapo ni tofauti na zamani. Zamani unajua baba alikuwa anafanya kazi, mama alikuwa analea watoto zaidi. Lakini sasa hivi unakuta mama yeye na baba wote wanatoka. Lakini baba unakuta labda kama kwa mfano tuseme baba ni fundi ujenzi, anakutana na mafundi wake tu. Mama labda ni mfanyabiashara hapo sokoni. Tuseme mama ni mfanyabiashara sokoni. Hebu fikiri watu wangapi wanapita pale sokoni kwa siku, mama anakutana nao.
Bado ana vikoba.
Bado ana vikoba, bado ana vikundi vya kina mama. Bado yani ana umoja wa wanawake kanisani, ana WWC, WWK.
WWK.
Haya, akitoka huko ni mwimba kwaya. Kuna kwaya za wakina mama peke yao sasa hivi. Sasa huyu baba yeye mwenyewe hata kanisani kwenda kwanza anaenda kwa manati. Haya. Akisikia kuna kikao cha mwanaume haendi. Akienda labda kwenye shughuli zake zinatumia watu wachache. Kwa mfano teknolojia ilivyokuja sasa hivi imepunguza watu wengi sana makazini. Mifumo inatumika kuliko watu. Kwa hiyo huyu baba hebu labda tuashirie huyu baba ni mtangazaji tu. Ameshatengeneza vipindi vyake, labda ameshavirekodi kila kitu, basi viko hewani, yeye anapumzika pale. Ni watu wangapi wanaenda studio kwa siku? Tuseme tu kwa mfano huo. Huyu mtu ana mtoto. Sasa atapata wapi hizo mbinu za kumsaidia namna ya kulea watoto? Halafu watoto wengi ni hawa wanazaliwa, unakuta mtu hajafunga ndoa. Kwa hiyo maanake kama hajafunga ndoa au hakuolewa, yani hakufuata zile taratibu katika kuoa, maanake huyu mtu sasa hana mshenga wa ndoa.
Ila washenga ndo hao hao sasa ndo balaa lingine mjini.
Zamani ilikuwa kama ni balaa lingine mjini, ni misingi hiyo hiyo. Kwa sababu kabla mtu hajakusimamia ndoa, lazima hata kanisa lipate lijue ushuhuda wake kidogo.
Sasa hivi hawapelekeni, bora kuna makanisa hata ambao watu wanapeleka. Lakini kuna hao ambao yani mimi hapa wewe ni rafiki yangu, yani nakuchagua. Yani yule rafiki yako ambaye anajua, yani anakujua everything na mapungufu yako, yani mna share. La kwake lako, lako lake. Lakini sio yale ambayo anampendeza Mungu ndo anakuwa mshenga yake.
Sasa haya ni makosa, kwa sababu Biblia inasema ipo njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishoni ni njia za mauti. Upasi wewe kumchagua mtu wa kukusimamia. Ni lazima uombe kwa mujibu wa Isaya ile sura 43. Inasema mimi nitainua watu kwa ajili yako Na watu, Mungu akikuinulia watu kwa ajili yako, anakuwa anakuinulia tabia za hao watu za kukusaidia wewe. Hakuinulii mtu kwa sababu ni rafiki yako ulisoma naye, au kwa sababu ya sura, au kwa sababu ya kipato, au kwa sababu ya nini. Hapana. Mungu anainua mtu, anaweza kukuinulia hata mtu mkorofi akakugombeza mahali ambapo unaenda sivyo. Sasa wewe unaenda kuchagua mtu ambaye hata ukikosea anasema nikimwambia huyu rafiki yangu ni shosti yangu nani, sasa tutagombana. Sasa si unaona hataweza kukusaidia. Kwa hiyo sasa mtakuwa kipofu na kipofu wakiongozana, wote mtaingia shimoni. Ni vyema ukamuomba Mungu akuinulie mtu sahihi. Kama ni kijana unataka kuoa sasa au unataka kuolewa, usichague mtu wa kusimamia ndoa yako hivi hivi. Kubali kuingia kwenye maombi, Mungu akuinulie, akuambie kabisa huyu akudhamini. Hata kama amekuzidi sana kwenye umri ni sawa, ili awe na sauti kwako, aweze kukusaidia, aweze kukuongoza, lakini awe walau sasa na familia, ili wewe ukaangalie jinsi anavyoishi kule na mke wake na watoto, na wewe sasa uishi hivyo.
Je, mama ana nafasi yoyote ya kumsaidia mtoto na baba kuwa yani kuweka ile bond ya baba na mtoto, yani mtoto asimuogope babake?
Mama ana nafasi kubwa sana. Mama ana nafasi kubwa sana. Kwa sababu kwa mfano ni kawaida kabisa kama watoto wa kiume wanawapenda sana mama zao na watoto wa kike wanakuwa wanawapenda sana baba. Lakini sasa katika hilo jambo kama hilo, mama ndio ana nafasi kwa mchango wake. Kama watoto wanampenda mama, mama ajaribu kuionyesha nafasi ya baba kwa watoto. Unajua sasa kumekuwa na wanawake wengine wanaua nafasi ya baba kwa watoto. Yaani baba hata anakuachia hela unanunua mboga, anasema mimi ndio nimenunua. Kwa hiyo unaua nafasi ya baba kule. Haya, mama baba anakulipia ada ya shule. Mama analeta slipu anasema chukua nenda, nimeshakulipia hela ya shule. Kwa hiyo mama anamuua baba kwenye ile nafasi yake. Wakati mwingine mama unatakiwa walau uandae chakula, umpe baba agawie watoto ili watoto waone nafasi ya baba katika malezi. Lakini sasa wewe ndio unapika chakula, ndio unaonja chakula, ndio unapakua chakula. Sasa huyu mtoto atajuaje babake ana umuhimu? Shule ukienda unapewa hela na baba unalipa, we mama. Unaleta slip unampa mtoto. Chukua peleka shule, nimeshakulipia. Umemuua baba hapo. Chakula wewe ndio unapika mwenyewe. Haya, unaonja mwenyewe, unatenga hapo. Hicho chakula nimenunua gari. Mtoto anasema kwa hiyo mama ndo amenunua chakula. Anaona mimi naishi tu na mama kama yatima. Tayari unaua nafasi ya baba pale. Sasa ni lazima pia ukinunua nguo mwambie, jamani mwanangu, hizi nguo ni babako amenipa hela nikakununulie, ili mtoto ampende baba. Pia Biblia inasema zawadi inavuta moyo wa mzazi. Zamani hata mzazi alikuwa akienda sokoni kidogo analeta hata andazi anampa mtoto ili au mua.
Analeta mandazi au mua.
Lakini sasa wewe ukipewa hela za nguo unasema ni wewe umenunua. Ukinunua chakula unasema ni wewe umenunua. Chochote unachofanya unasema ni wewe, wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe, sio sisi, ni wewe. Sasa wewe mama unatengeneza mtazamo hasi kwa ule mtoto wa kuona kabisa kwamba baba hana mchango kwenye maisha yangu. Na hii imekuwa mbaya sana kwa sababu hao watoto wanavyokuja kuwa watu wazima, wamesomeshwa sasa, wanakuwa na kazi, wanaanza hata kutuma fedha kwenye simu za mama, upande wa mama tu kwa siri. Baba asijue, mama anatumiwa pesa kwa siri, baba asijue. Sasa hiyo ni mbaya sana. Malezi ni ya watu wawili, ya baba na mama. Familia itengenezwe na mama tu au na baba tu, inatengenezwa baina ya pande mbili, kati ya baba na mama. Ndio maana Biblia inasema hii ni watoto wa
Sasa kama hatoi si yake yake, mama aseme.
kama hatoi. Sasa kama we ni mama uliokoka ni tofauti. Kwa sababu mama uliokoka huwezi kumuua yule baba aliyemzaa yule mtoto, kuna siku atakuja tu.
Sasa si ndio hivyo umeshatuambia pale awali kuna baadhi ya wababa ambao watakuja kwenye familia mpaka mtoto mwenyewe anashtuka anasema watekaji, tena anakuja na gari yenye tinted, vioo vyeusi. Sasa huyo haina haja, wewe unamwambia ukweli mtoto black and white kwamba napambana mwenyewe.
Sawa, lakini kuna umri sasa kuna umri wa kumwambia. Kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 5 inaeleza vizuri kwamba mtu ambaye ni mtoto hajui sana neno la haki kwa sababu ni mtoto, huwa anapenda matunda na vitu vilaini laini. Sasa kuna umri mtoto wako akishakuwa mtu mzima ndio unaweza kumweleza, lakini akiwa mdogo hivi usimwambie kwa sababu utampandikizia uadui mkubwa sana. Isipokuwa sasa sio sawa pia mama kulea mwenyewe, sio sawa. Na hata hao wanaoenda kujitambulisha watoto wakiwa watu wazima pia naona pia ni watekaji. Wabadilike kama wananisikiliza popote. Pamoja na kwamba hichi kipindi ni kikorofi, ni sumu, kwa sababu watu wanaambiwa ukweli na wengine wanaweza wakazima redio. Msizime redio, ila badilika. Mwanaume ni majukumu. Umempa binti wa mtu mimba, hata kama hujaokoka, mtunze, lea ile mimba. Huyu binti asiende akaingia kwenye mambo ya vitendo haramu akatunza mtoto. Halafu pia kitu kingine, Tunatakiwa tuwapende maadui. Biblia inasema wapendeni maadui. Sasa nataka ninyoshe vizuri.
Ombea adui yako aishi maisha mengi.
Ombea adui yako ndio, lakini sasa ni lazima usome vizuri katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 anasema waombeeni wanaowaudhi. Mama, ukishaokoka hata kama uliuzika kwenye mahusiano inabidi umuombee yule aliyekuuzi. Kwa sababu kama unamchukia mtu hata kumzungumzia utamzungumzia katika hali ambayo ni negative, yani hali hasi, sio chanya. Kwa hiyo hichi pia utapandikiza. Mama anaweza akapandikiza sumu ya kudumu kwa mtoto kutokana na mama mapito yake yaliyopita katika ubinti, katika usichana wake.
Mimi sasa unamwombea na kuombea aishi miaka mingi, aone mimi ninavyonawiri.
Lakini Sasa anaona unavyonawiri ndio, lakini pia anaona unavyonawiri, lakini akiwa hapo hapo hana baba. Hana baba sasa.
Sio mtoto aishi sio mtoto, yani unamwombea sasa baba ishi miaka mingi, uone ninavyonawiri na mtoto anavyopendeza, yani mpaka nafsi ikusute.
Nafsi kukusuta inakusuta kwanza mpaka uende ukamwangalie mtoto ambaye hukumtunza sasa ni mtu mzima.
Unamwona barabarani.
Unamuona barabarani. Yeye yeah, barabarani haina shida, watu wanafanana duniani. Unaweza kukutoa hata kwenye basi ukaambiwa umefanana na fulani, watu wanafanana tu duniani. Kwa hiyo hiyo haisumbui. Isipokuwa sasa nataka tu niweke vizuri kwamba kiukweli ni kitu ambacho kina maumivu. Na hata Biblia kule kwenye Isaya 54 mstari wa 5 anasema nimekuita kama mwanamke aliyetupwa wakati wa binti wake. Sasa kuna watoto ambao wanaishi kama yatima ingawa wazazi wao wapo hai. Kwa mfano kuna mtoto yuko sasa hivi anatunzwa na mama yake. Anaishi kama yatima lakini babake yuko mahali na anatusikiliza kabisa hivi.
Na anakula bata.
Na anakula bata. Huyo pia naona Mungu anaweza akapiga hata rungu muda sio mrefu. Sasa lakini akikubali kubadilika sasa hivi akapeleka chakula kwenda kutunza ule mtoto tofauti.
Ndio.
Lakini pia kuna mipaka, kwa sababu unaweza ukawa umezaa na mtu huko lakini yule mtu ameshaolewa yuko kwa mume wake.
Ndio.
Sasa katika pia lazima kuweka utaratibu wa kimungu. Huwezi kwenda kuwasiliana na mke wa mtu. Hawa wale unakuta mtu amezaa na mwanaume fulani, sasa amekuja kutulia kaolewa. Sasa baba anataka kutunza ule mtoto. Saa nyingine wamama pia wamekuwa wakificha wale watoto, wanaficha hizo siri. Na Bible inazungumza wazi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Mwambie mtoto ukweli kwamba huyu sio baba yako, baba yako ni mtu mwingine. Ongea na mume wako aliyekuoa sasa, umwambie jamani, huyu mtoto na yeye ana haki ya kumuona nani?
Baba yake.
Baba yake. Tunaomba aje hapa nyumbani amuone huyu mtoto. Na kama anataka kumtunza mtoto, tuweke utaratibu